Ambaye haogopi binadamu wa namna yoyote, adui ambaye aliruhusiwa kwetu toka lile anguko la Adamu na Hawa bustanini Edeni, adui ambaye kwa kweli zima yake kubwa ni kutufundisha nani mkweli kati ya Mungu na Shetani. Toka ruhusiwe, machungu yetu ni mazito mno, jambo ambalo halina uzoefu kwa maisha ya mwanadamu. Mara zote anapotokea ameumiza mioyo yetu, jambo zito mno. Tunapokumbwa siku kwa siku na adui huyu, mioyo yetu inaumia. Mwazini wetu Deus Rweikiza, tunakupeni pole sana kwa msiba huu mchungu mzito, kuondokewa na mwenzi wako wa maisha. Wazazi kwa pande zote mbili, tunawapeni pole sana kwa msiba huu mchungu, kuondokewa na binti yenu, mtoto wenu. Watumishi wote wa lile jimbo la Mto Simiyu tumeungana moja kwa moja kuleta faraja kwa mhazini wetu wa moja ya taasisi zetu pale Nguliati aliyeondokewa na mwenzi wake wa maisha. Wapendwa waombolezaji wote, Paulo katika Wathesalonike wa kwanza yeye anaandika, tujipe moyo. Maana hata hivyo Paulo pia katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 10:37 anasema bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja na wala hatakawia. Kwa hivi tuendelee kujipa moyo kwa jambo hili zito gumu kulibeba. Rafiki ambaye tuliimba naye, rafiki ambaye Master Guides mnasema habari zake, mlimfurahia, rafiki ambaye amekuwa ni rafiki wa kila mmoja, lakini kubwa sana maisha yake kama ilivyosomwa historia yake, tuendelee kuyaenzi maisha ya Eliza kama yalivyoelezwa, uchaji wake wa Mungu, kujitoa kwake kwa Mungu kupitia kifo chake. Na kwa kweli ni kifo cha mapema, na tungejiuliza ni kwa nini wakati huu, ni kwa nini? Swali la kwa nini lisingekuwa na majibu. Wapendwa waombolezaji wenzangu, tunachoweza kusema Mungu abaki kuwa Mungu na mapenzi yake yatimizwe. Kwa hivyo tuendelee kujipa moyo, hata katika kifo bado lingali tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bado lingali tumaini. Yesu atakuja. Na Eliza historia yake imeisha. Tusije tukalia kama watu wasiokuwa na tumaini. Paulo anasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4. Anamaliza anasema wanaolala usingizi sasa wataletwa pamoja nao. Kwa hivyo liko tumaini, siku tusiyoijua tunayoingoja sana, wakati fumbo litakapofunguka. Tutaonana na Eliza asubuhi njema, lakini kupitia maisha yake kama historia ya Eliza ilivyosomwa, inifanye kuongeza hatua ya kumwamini, kumjua na kumtumikia yeye mwenye hatima ya maisha yetu. Kupitia kifo chake niongeze uaminifu kwake, uchaji kwake, ili baada ya maisha haya atakapokutanisha jamii ya wanadamu walioishi kwa kumheshimu wakiwa hai au wamelala usingizi wa mauti, tujue jambo moja, tukutanishwe katika asubuhi njema. Faraja ya Bwana iambatane pamoja nasi katika wakati huu mgumu na mchungu mno, lakini tukumbuke asiweko mmoja anayeweza kulia kwa kukosa tumaini. Tuendelee kulidai lile tumaini, lakini tuendelee kumwona Yesu mshindi wa kaburi, maana hata hivyo anahakikisha asubuhi njema ataita majina yetu kwa umilele. Poleni sana waombolezaji wenzangu kwa msiba huu mzito na mchungu uliotukumba, lakini asiweko mmoja wetu anayeweza kukosa tumaini. Bwana na tubariki na faraja yake iendelee kugubika kutano hili kwa jina tukufu na safi la Yesu Kristo. Amina.